Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mamia ya wanafunzi walivamia bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakitaka walimu wao waongezewe mishahara. Wanafunzi hao walikuwa wanapeperusha matawi na kuimba nyimbo ambazo zina maneno yanayotamkika kuwa tunataka kusoma na ikiwa hatutasoma tutatumia dawa za kulevya. Maandamano ya aina hiyo yametokea katika mji wa Beni kaskazini mwa Kivu, kwa mujibu wa redio inayomilikiwa na Umoja wa Mataifa, Radio Okapi. Walimu wamekuwa katika mgomo tangu Oktoba 4 mwanzoni mwa masomo katika mwaka huu, wakitaka ongezewe mshahara na kupunguza umri wa kustaafu pamoja na masuala mengine. Serikali imewashutumu viongozi wa dini ambao wanasimamia shule nyingi za msingi kwa kudai kuwa wanahusika na mgomo huo, ingawa viongozi hao wamekanusha madai hayo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean-Marc Kabunda amewataka wanafunzi kurudi nyumbani, maana hayo sio mapambano yao. Amesikika akiwaambia kuwa nyinyi sio watu wa mtaani, mnapaswa kuwa shuleni na kama hampo shule mnapaswa kuwa nyumbani. Shirika la reli katika taifa la Nigeria limesitisha kwa muda huduma za reli kutoka Abuja kuelekea kaskazini magharibi mwa Kaduna baada ya watu wenye silaha kuvamia abiria katika treni katika siku ya Jumatano. Watu walioshuhudia wamesema kwamba washambuliaji hao wamemlenga dereva wa treni, ingawa hakuna majeruhi aliripotiwa mpaka sasa. Abiria mmoja amewaambia waandishi wa habari kuwa walisikia mlio mkubwa kabla ya treni haijasimama kwa saa kadhaa. Mbunge wa zamani nchini humo Senator Shehu Sani ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa treni ya pili nayo ililazimika kurudi nyuma na kuelekea Abuja siku ya Alhamis baada ya mlipuko kutokea katika reli hiyo. Kampuni ya reli ya Nigeria imesema kwamba huduma hizo zitarudi baada ya Ijumaa na baada ya kufanyiwa ukarabati. Maelfu ya waandamanaji wameendelea kuandamana katika jiji la Khartoum nchini Sudan, kundi moja likiunga mkono serikali ya mpito, lakini jingine likishinikiza kujiuzulu kwa serikali hiyo. Maandamano hayo yamepangwa na makundi pinzani katika muungano wa vuguvugu la kiraia katika taifa hilo FCC, ambao wamegawanyika kuhusu mwenendo wa serikali. Vuguvugu la FCC lilikuwa katika mstari wa mbele kufanikisha maandamano ya mwaka 2019 yaliyomuondoa madarakani kiongozi wa zamani Omar al-Bashir. Serikali hiyo ya mpito imeundwa kati ya jeshi na vuguvugu la FCC, lakini inaongozwa na Waziri Mkuu Abdullah Hamdok na inapaswa kuongoza nchi hiyo hadi uchaguzi wa rais utakapofanyika mwaka 2023. Kundi moja la vuguvugu hilo linalomuunga mkono Waziri Mkuu Abdullah Hamdok, huku kundi jingine likitaka jeshi kuchukua uongozi wa nchi hiyo. Wakati wa maandamano hayo, viongozi wa pande hizo mbili wametoa wito kwa kila kundi kuandamana katika eneo lake na kutoshambuliana. Mkutano wa kimataifa wa kurudisha utulivu katika taifa la Libya umefanyika katika mpango wa serikali ya mpito huko Tripoli mnamo Alhamis Oktoba 21. Karibu wajumbe 30 kutoka wizara za nchi mbalimbali pamoja na wawakilishi wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika wameshiriki mkutano huo kusaidia mchakato wa mpito katika taifa la Libya. Wajumbe katika mkutano huo wote wameafikiana kuwa uchaguzi wa urais unapaswa kufanyika Disemba 24 kama ilivyopangwa. Ni muda wa mwisho kwa uchaguzi ambao unatakiwa kufanyika Disemba 24, tarehe ya mwisho iliyowekwa na Walibya mwaka jana chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Kwa sasa Walibya milioni 3 waliojiandikisha katika orodha ya wapiga kura hawajui jinsi watakavyopiga kura hizo. Kwa kipindi cha miezi miwili, tume ya uchaguzi ya Libya italazimika kuamua kalenda ya uchaguzi wa urais na wabunge na kuipanga. Taasisi za kimataifa na wajumbe wa kigeni waliokuwepo katika eneo la Tripoli siku ya Alhamisi Oktoba 21 kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wameahidi kuunga mkono tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi wa wazi. Kwa upande wake, waziri mkuu wa mpito Abdul Hamid Dbeibah, ambaye yupo madarakani tangu mwezi wa Machi mwaka jana, ambaye pia ni mdhamini wa muda huu wa mwisho, ameahidi kuwa uchaguzi huo utafanyika vyema tarehe 24 Disemba licha ya mgawanyiko unaoendelea na makundi ya mashariki mwa Libya.
Ukosefu wa usalama unaosababishwa na magenge yenye silaha katika taifa la Haiti unazidi kutumbukiza nchi hiyo katika machafuko ya kila siku. Nchi hiyo tayari ina rekodi zaidi ya visa 119 vya utekaji nyara tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba, visa ambavyo ni zaidi ya vile vilivyorekodiwa katika mwezi mzima wa Septemba. Kuongezeka kwa visa hivyo vya utekaji nyara kunakuja wakati kiongozi wa genge lililowateka nyara raia 17 kutoka Amerika ya Kaskazini siku ya Jumamosi Oktoba 16 anatishia kuwaua hii leo Ijumaa. Video iliyorekodiwa imechapishwa katika mitandao ya kijamii ya Alhamis Oktoba 21, lakini tukio hilo limetokea siku ya Jumatano mbele ya majeneza ambayo kulikuwa kuna maiti za watu watano kati ya wapiganaji wake waliuawa na polisi. Wilson Joseph, kiongozi wa genge hilo linaloitwa 400 Mawozo, amesema kuwa ikiwa hatapata kile anachohitaji atawaua Wamarekani anawashikilia. Ni siku ya sita tangu kundi la wamishionari na watu wa familia zao walipotoka nyara katika eneo linalodhibitiwa na genge hilo lenye silaha. Raia 16 wa Marekani na raia mmoja wa Canada, wakiwemo watoto watano, mdogo wao akiwa na miezi 8 tu. Kwa mujibu wa chanzo cha usalama, watekaji nyara wa raia hao wa Marekani Kaskazini wamedai dola milioni 1 kama fidia kwa kila mtu. Makundi ambayo yamekuwa yakiongeza visa vya utekaji nyara tangu msimu huu wa joto na ambayo Wahaiti ndio wameathiriwa wa kwanza, hawasiti kudai ukombozi kama huo wa makumi, mamia kwa maelfu ya dola, hata kama familia za mateka wao zinaishi wanakabiliwa na maskini mkubwa. Taifa la Ethiopia limesema kwamba limefanya shambulio jingine la anga katika mji mkuu wa Tigray, shambulio hilo likiwa ni la nne la aina hiyo katika wiki hii katika kampeni ambayo inasema inalenga vituo vya waasi katika taifa hilo. Msemaji wa serikali Legesse Tulu ameliambia shirika la habari la AFP kuwa shambulio hilo la hivi karibuni limelenga kituo kinachotumiwa kama mafunzo ya kijeshi kwa wapiganaji wa waasi wa TPLF. Hata hivyo, haijafahamika wazi iwapo shambulio hilo limeweza kuipiga shabaha iliyokuwa imelenga. Msemaji wa TPLF Getachew Reda amesema mfumo wa ulinzi wa anga umefanikiwa kuzuia shambulio dhidi yake. Reda ameongeza kuwa hiyo ni mara ya tatu kwa jaribio la shambulio kama hilo la anga lililotumwa dhidi yao. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imekuwa ikipambana na waasi wa TPLF kwa karibu mwaka mmoja katika jimbo la Tigray, ingawa kumekuwa na utulivu kidogo kuanzia katika mwezi wa Juni baada ya waasi hao kuchukua udhibiti wa eneo hilo kubwa kaskazini mwa Ethiopia. Mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameahidi mabadiliko makubwa ndani ya shirika hilo kufuatia kashfa ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono uliofanywa na wafanyakazi wa shirika hilo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tume huru iliyochunguza madai hayo imetoa ripoti ya Septemba 28 iliyoonyesha kuwa wafanyakazi 21 wa shirika hilo la afya duniani walifanya dhuluma hizo dhidi ya watu wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mnamo mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Ghebreyesus ameomba radhi kwa waathiriwa na shirika hilo la afya duniani chini ya shinikizo kutoka kwa wafadhili wake wakuu limeahidi kuja na mpango wa haraka kukabiliana na kadhia hiyo iliyotia doa. Shirika hilo lenye makao yake makuu katika mji wa Geneva limeahidi kutenga dola milioni 7.6 kuimarisha uwezo wake wa kuzuia, kugundua na kushughulikia tuhuma za unyanyasaji wa kingono katika nchi 10 ikiwemo Afghanistan, Ethiopia pamoja na Venezuela. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.